Moja ya vitu ambavyo nilitaka kusema usiku wa leo ambavyo vimeumiza ndoa za wengi ni yale uliyoyatarajia unapoyakosa inaumiza moyo. Kwa sababu mimi nawaambiaga siku zote, ndoa watu wanaoanaga mara mbili. Mara mbili. Mara ya kwanza wanaoana kwenye mindset. Kama kuna vijana ambao hawajaoa hapa, tayari ana mke kichwani. Kama binti tayari ana mume kichwani. Ana mume, anamfulia nguo, anapika chakula, anatandika kitanda, anafanya kila kitu. Ndio maana unakuta mwanaume anasema nikioa mimi, nikioa. Maana tayari ana mke yuko ndani ya kichwa chake. Binti na yeye ana mwanaume mzuri. Wanatoka auti, wanaenda Mlimani City, wanaenda kuogelea. Wakati huo bado hajapata mwanaume, lakini ana mume kwenye kichwa chake. Yuko vizuri. Hey, unakuja kubebwa sasa. Unakuja kubeba sasa. Ndio najiuliza swali, Mungu, ulikuwa wapi mpaka nikabebwa na Boko Haramu huyu? Mpaka nikabebwa na Al-Shababu huyu? Li mwanaume katili. Li mwanaume halina huruma. Li mwanaume binafsi, linajijali lenyewe. Mwanaume ambaye hata huruma hana. Mama ni mjamzito miezi 8. Mimba mingine inakimbilia kwenye mguu. Anatembea utafikiri gari la mkali imepata pancha. Maisha yake ya tabu. Yaani kitoto kiko ndani kinageuza tumbo gym. Kinafanya mazoezi mara sarakasi. Anaishi na mwanaume hana hata huruma. Mama amechoka hivyo, utasikia tengeneze chai, chai, chai. Mama anaenda kutengeneza chai, sio yeye peke yake, ni 2 in 1. Yaani yeye na mtoto wanamtengenezea chai baba. Amekaa kwenye sofa ameshika remote. Halafu anasema kuoa raha. Yaani mama anateseka, mwanaume hana hata huruma. Kuna wanaume wengine ukimwangalia mpaka unajiuliza swali, kama yuko shetani anafananaje kama sio huyu? Yaani roho ya kikatili mpaka unashindwa kuelewa. Halafu mateso yote anayopata mama. Sikiliza lugha anayosema mwanaume. Mambo yote pale nyumbani yamenilemea, yamenilemea, nimebeba familia imenilemea. Unamuuliza una watoto wangapi? Watano. Unamuuliza kweli familia imekulemea. Kwa hiyo katika watoto wote watano ulibeba mimba wewe, ulienda kliniki wewe, ukaenda leba wewe, ukajifungua wewe, ukanyonyesha wewe, kweli familia imekulemea. Utasikia we wanaume tunabeba mimba. Unajiuliza, kwa hiyo anayebeba mimba nani? Mke wangu. Anayenyonyesha nani? Mke wangu. Anayepika chakula mke wangu. Anayepika deki na kufua mke wangu. Anayelelele mke wangu. Sasa aliyeilemea familia ni nani? Yaani kinachompa kiburi zile 20,000 20 akiziacha nyumbani. Yaani akiacha 20,000 anajiona amebeba majukumu yote. Utafikiri ile 20,000 ina miguu, inaenda Big Buraza kununua ndizi, ina miguu, inaenda mahali, ina mikono, inafanya kila kitu. Ndio maana wako wanaume hata kinunua gari hataki kumfundisha mkewe. Analiona gari la kwake peke yake. Anasema mke wangu hajachangia. Hajachangia, amechangia sio direct, indirect. Kwa sababu huyo mke wako anakufulia nguo, alipaswa kulipwa. Hizo hela amezisevu zimeingia kwenye gari. Huyo mke anakupikia chakula, ulipaswa kumlipa. Hizo pesa zimeingia kwenye gari. Huyo mke anakubebea mimba, ilikuwa kabla ya mimba mukae kikao, mbeba mimba atalipwa shilingi ngapi kwa mwezi? Maana wale watoto sio wa kwake peke yake, wale watoto ni wa kwenu wote. Na bahati mbaya aliyebeba mimba hana thamani kwa watoto wake. Uliwahi kumuona mtoto yoyote anaitwa kwa jina la mama kwamba Sara Agnes, Sarume, sijui Sarume nani? Taja hilo jina mtoto wako yule nani?
Uliwahi kuona mtoto anaitwa jina la mama yake? What? Wakizaliwa wa baba. Wa baba. Yaani mimba bebe mwingine, heshima anapewa mwingine. Halafu huyu aliyepewa heshima hamuheshimu mtoa heshima. Unasikia mke wangu ni mzigo kabisa hapa nyumbani, hana kazi yoyote. Wewe fuse zimeungua, wewe fuse zimeungua, unashindwa kingamuzi ya kisomi. Yaani kazi zote anazozifanya mke wako huzioni. Paka unasema amekaa tu kama mzigo hapa nyumbani, ni mama wa nyumbani. Kazi zote anazozifanya huzioni. Yaani kuna wanaume, Mungu aturehemu. Nasema maneno haya kuanzia leo, kamwangalie mkeo kwa jicho la tofauti. Huyo ni kiumbe wa ajabu. Alipokwenda leba, ndugu yangu, kuna nchi zingine mama anapojifungua wanamuingiza na mume wake aone. Nchi zetu wababa wanabaki kwenye benchi wamekaa, utafikiri wanasubiri basi la kutoka Mbeya, basi la kutoka Arusha. Akiona nguo nyeupe ya dokta, oya, vipi vipi? Yaani utafikiri mama aliingia toilet alafu anarudi. Wakati mwenzake kule ndani analia na machozi, ananena kwa lugha bila Roho Mtakatifu, anaongea Kiebrania wakati hajawahi kusoma. Yaani kule ndani nusu ya kifo. Halafu mama anajifungua. Limjamali nasema huyu ni mzigo. Hai. Siku moja nikasema kama Mungu angekuja kurekebisha mambo, tungemwambia rekebisha somewhere, ili tuwe tunapata mimba double. Yaani iwe inaingia siku moja papa, wote tunakuwa wajawazito, wote tunaendelea kulea, wote tunafanya kila kitu. Alafu siku ya kujifungua huyu anaingia leba ya hii, mwingine leba hii, kule mkunga wa kiume sukuma, sukuma, huku yuko mama, sukuma. Tunakuja kukutana wote kwenye korido, halafu tunaulizana, vipi muziki wa leo umeuonaje? Vipi muziki huu umeuonaje? Halafu tungeulizana swali, mtoto wa pili tutazaa mwaka gani? Kama wanaume watakubali. Kama wanaume watakubali. Yaani kama nawaona watakavyosema no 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 no. Economy, economy. Wawili wanatosha. Wamama wanarani wakiwa kwenye kile chumba. Halafu akifika mahali anatamka na maneno kabisa, huyu wa mwisho, huyu wa mwisho. Asante Mungu anayewapa kusahau. Akikaa miezi miwili mitatu amesahau. Anaanza kama Mungu atanijalia anipe mwanaume. Amesahau maneno aliyorani leba. Wamama, asante kwa uvumilivu, asante, asante kwa usahaulifu. Ndio umefanya wengine tuna watoto watano, wengine wanne, wengine wangapi. Vinginevyo huo muziki mtu msingeweza. Mmevumilia. Kwa hiyo wako wamama ambao wakifika mbinguni Mungu atawapa taji. Sio kwa sababu walikuwa wanahubiri, sio kwa sababu walifanya kazi nyingine. Mungu atawapa taji kuvumilia kukaa na libaba katili lililomuumiza wakati wote, ambalo lilimuumiza kwa meseji mbaya za wanawake wengine, lilimuumiza kwa kusikia. Maana kuna wamama wanasikia na wanawake wanaotembea nao, wanawafahamu, wana evidence yote, lakini hawezi kukuacha. Maana mama haya yanafanyaga mambo chap chap, anamzalisha vitoto, cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, vitoto vinapangana. Ili ujue mkubwa unahesabu meno. Ukiona mwenye meno mengi ndio wa kwanza, wa pili wanafuata. Lakini mama anajiuliza, hata nikiamua kuondoka hapa, hizi toto hizi zitabaki na nani? Kwa hiyo mama anabaki. Kuna wamama damu inavuja kwenye mioyo yao. Maumivu wanayoyapata kutoka waume zao ni mabaya. Leo nakuonya katika jina la Yesu, kama hujatulia kuanzia leo, kubali mke wako akumiliki, uwe wa kwake. Amechoka kupanda mishikaki ya bodaboda. Ninaposema hivi simaanishi wanawake ni watakatifu. Hakuna kiumbe complicated katika ulimwengu huu.
Kiumbe kinaitwa mwanamke. Yaani mwanaume, wanaume, ufike wakati mwambie Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka. Maana kuishi na kiumbe mwanamke ni shida. Ni kiumbe hakiriziki, hakina shukurani. Yaani unampa leo 200,000, 200,000 cash. Anazihesabu anaweka kwenye pochi. Ukisha mkabidhi anadiriti hapo hapo kwamba hajapewa chochote. Anafuta kabisa. Ikifika jioni anakuomba 10,000. Alafu umwambie sina, kwamba ile 200,000 itakubeba. Utasikia sasa, mwanaume gani? Mwanaume gani? Unashindwa kunipa 10,000, mwanaume gani? Asubuhi ulimpa 200,000, amediriti. Hai. Viumbe hawa. Unaweza ukamtoa kijijini, anavaa kanda mbili ya buluu na ya kijani. Ukamwangalia ukajua huyu ni wife material. Nikimleta mjini tapeleka saruni na mpiga pamba atakaa sawa. Akifika mjini umemfundisha biashara, umemfundisha mambo mbalimbali, anakugeuka kama vile sio wewe. Utasikia my husband is not my type. Sio type yangu. Wewe hata picha za zamani umepoteza zote. Huwezi kuangalia ulivyokuwa unasuka twende kilioni, na zenyewe zinafumuka mwezi mzima hujasuka. Yaani ulikuwa na maisha magumu. Mara ya kwanza nakuletea perfume, ulishukuru kwamba asante kwa soda. Akakwambia hapana, hii sio soda, hii ni perfume. Mara ya kwanza amekuletea sabuni zinazokaa kwenye paketi, ukasema asante kwa bisikuti. Akasema hapana, hii sio bisikuti, hii ni sabuni ya kuogea. Mara ya kwanza alikuletea perfume, ulikuwa unashangaa